Mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.
Na Uhuru Kenyatta ndio cartel.
Nakubali babangu kama cartel, nakubali. Ni kawaida kama ndugu yake mkubwa Raila Odinga pia ni cartel.
Na umupiga hapo.
So wote ni cartel.
Piga Uhuru hapo.
So mimi nataka kusema hivi. Nilisikia jana mbunge wa Alego Usonga Mheshimiwa Samuel Atandi, tafadhali.
Ulisikia muliona?
Kawaida unajua tu haitakuwa mbali. Nimetembea tu naye hapa kwa hapa. So
Natembea tu na
nilisikia jana Samuel Atandi akisema ya kwamba mambo ya kuteka Wakenya nyara ati ni mambo ambayo wengine wanapanga kipindi na baadhi ya viongozi ambao watoka kwa ODM. Nataka kuwaambia Wajaluo wenzangu, tusielewe na pombe yenye si pombe yetu.
Wanasema wewe ni Mkuria.
Nimekubali mimi ni Mkuria, wao ni Wajaluo lakini wako na jinga zaidi kushinda Wakuria.
Utawaambia ukweli.
Hakuna jinsi mbunge kwa sababu analamba Ruto, analamba Raila Odinga, sasa wale watoto wakitekwa nyara ati hiyo ni kipindi. Nataka kuambia Samuel Atandi, my friend, nyinyi ndio mlipeleka Wajaluo maandamano wakauliwa na bunduki na serikali Uhuru Kenyatta, na serikali Uhuru Kenyatta na serikali William Ruto. Kwa sababu mmepigwa, mmenunuliwa kama malaya Koinange, sasa mnakubali Ruto ni msafi. My friend, come 2027 mtaenda kuosha mguu ya wake zenu kwa nyumba.
Home.
Nyumbani.
Home.
Nyumbani. Na mimi naomba Mungu aliye mbinguni, tafadhali Maulana, saidia Raila Odinga aende AU. Naomba sana.
Peleka mzigo wetu.
Naomba sana sana.
Na tunaomba asikose, atumie mbinu zote, auze hata Kenya as a whole.
Naomba sana Mheshimiwa Raila Odinga aende AU. Raila akikanyaga AU, pap. My friend, Mungu. My friend.
Kenya as a whole. Ili Raila Amolo Odinga apate AU, apate AU. Baba wote.
So mimi ombi langu ndio naomba Raila aende AU. Kuna watu kwa ODM mama Luo Nyanza hawana sera, hawana ajenda, hawana akili na hawana nia ya kusaidia wananchi, lakini wanadhulumu wananchi kwa sababu wanapitia nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Na wanadhulumu na wanatunyanyasa mpaka Commonwealth.
Naomba Mungu sana Mheshimiwa Raila Odinga aende AU. My friend, karibu wabunge zote 30 na kitu plus governor nyumbani wote.
Home.
Wote.
Waende. Home.
Wote. Mimi naomba sana, kama kuna kitu naomba sana, Raila aende AU.
AU.
Tutapata ukombozi Luo Nyanza. Tumekuwa watumwa muda mrefu.
Tumetumika bwana.
Hiyo ndio naomba sana. Kama Mungu anasikia, Raila apate AU. Tudila hawa jangili. Unapata governor kazi yake ni kutembea na wanawake. Hawezi saidia hao vijana.
Ati gavana anaenda Kajawa.
My friend, unapata mbunge anasema ati mambo ya kuteka Wakenya nyara ati ni mambo ya wengine wamepanga.
Hii mambo
Wakati Raila Odinga alikuwa anaita maandamano, si alikuwa anatumia vijana? Ama hiyo amesahau?
tulikuwa tunajitokeza.
Ama hiyo amesahau?
Tulikuwa tunajitokeza kwa haki yetu.
So ikifika mambo mengine ati Gachagua anatumia wengine wengine, hiyo hatutaki kukubali.
Hao wanalipwa. Bwana hivyo kibisemo wangakaa pile pile kae.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia wale wabunge ambao wanafuata serikali. Mimi Raila Odinga akibahatika tangazwe kama mwenyekiti wa African Union, my friend, nitajua ya kwamba nimemalizana na Ochila yako saa 12.
Kwani unakohoa hapa nyuma yangu hapo unaleta nini?
Nitakuwa juu ya kwamba Gladys Wanga anaenda nyumbani bila kupingwa.
Home, home.
Nitajua wabunge wote including Jambasi Junet Mohamed nyumbani.
Aladwa.
Lakini Gladys Wanga ndio
Okello Jared nyumbani.
Angalia wabunge.
kusema sasa ni bibi ya Ruto.
So
Hapo umesema vizuri.
Sasa ni bibi ya Ruto. In future time hata tunataka Gladys Wanga achukue mimba. Apewe mimba.
Hapo.
Relax. Tafadhali usiku wa manane. Mambo ya mimba sitaki.
Gladys Wanga ndio bibi ya Ruto na tunahitaji mimba. Na mimba tunahitaji ya msichana.
Tafadhali usiku. Usiku.
Mtoto msichana.
Mtoto msichana na kijana.
Tafadhali.
Muda imeenda sana.
Sawa. Sawa.
Sawa.
So hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya usiku. Hao ni watu wa ODM wanajuana kwa vilemba. Mambo ya mimba siko hapo.
Walete ng'ombe ngapi Ruto alale?
So Ruto mpambano usiku wa manane, Gladys Wanga mpambano usiku wa manane. Mimi siko kwa hiyo mimba yenu.
Gladys Wanga, Ruto, pea Gladys Wanga mimba mbili.
Tafadhali usiku. Tafadhali usiku bwana. Usiku bwana, usiku bwana.
Mimba mbili. Kwa sababu naona unachungulianga hapo.
Usiku. Sawa.
Sawa.
Usiku wa manane amesema William Dr.
Sawa.
Samoei Ruto, pea Gladys Wanga Nyawangaya mimba mbili.
Haya lengo.
Tafadhali narudia tena, hiyo sio maneno ya mjukuu, ni maneno ya usiku, ni anajua mahali mimba inatokana. So mimi sijui mambo ya mimba.
Musiweke ukikichwa usiku bwana.
Msiniweke mambo kwa usiku wa manane. So mimi nataka kusema hivi. Jana niliona kwamba gavana wangu Mheshimiwa Ochilo Ayacko
Kichwa inaniuma.
Kumbafu sana.
akisema mimi kama Ochilo ati hakuna mtu anitoa gavana. Mheshimiwa Ochilo Ayacko, tutakushinda hadi kwa bedroom yako na tulale kwa kitanda yako.
Asubuhi na mapema.
Hey, mkifanya nini?
Tutakushinda. My friend, kuna watu ambao Raila Odinga amesaidia zaidi. Mtu kama Ochilo Ayacko amekuwa minister wa energy. Hakuna hata stima kuenda Migori County. Kuna some places ambao hakuna stima.
Hakuna hata mashule.
Na huyu mtu alikuwa wa energy. Nataka kusema kwa sababu wewe ndio ulichagua Orengo. Mimi naongelea kwa gavana wangu.
Orengo ni yangu.
Nataka kusema ya kwamba uchaguzi wa gavana wa Migori 2027, Ochilo Ayacko tutakushinda na dawa, tutakushinda na kura, na kama unataka vita bado tutakushinda nayo. Kwa sababu tunataka kuona maendeleo. Wewe gavana unatuuliza swali rahisi, watu wengine wanapiga kelele juu ya maendeleo. Tunapiga kelele kwa sababu hatuoni maendeleo Migori County.
Gani yaka?
Hatutakubali mambo ya unyama ambayo magavana wa Luoland wanatumia vijana kama chombo ili watajirike.
Hatutaki. Tumechanuka.
Mambo ya kuteka watu nyara na mambo ya Central Kenya. Nataka kuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mahali Makenya wanapotea leo ama wanapata shida, ni wewe mwenyewe ulichangia shida kama haya.
Nani yeye? Nani yeye?
Gachagua ndio mtu wa kwanza kuteka Maina Njenga nyara.
Juu hakuna opposition ule aliitisha maandamano.
So wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema kwamba anajua ile building na wale watu ambao wanateka Wakenya nyara, Gachagua anajua hao watu kwa sababu ni yeye mwenyewe aliteka Mheshimiwa Maina Njenga nyara.
Hakuna opposition leader aliitisha maandamano leo.
Kabisa.
My friend, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hatutachagua kipindi ya sympathy kama ile mambo ya tear gas ya juzi.
Wewe acha kunipiga na rungu hapa.
Kama ile mambo ya tear gas ya juzi, Rigathi Gachagua ndiye alipanga mambo ya tear gas aonee sympathy. My friend, hatutakuchagua na sympathy.
Kwenda home.
Wakenya wanaumia leo kwa sababu Gachagua ndiye alituletea Ruto.
Na ni yeye ndiye alisupport akaapishwa.
Yes.
Kabela sana.
So Gachagua anataka kutuambia sasa yeye ni mtakatifu ako nje.
Badala
My friend, zoea baridi na zoea baridi milele na milele daima.
hata atakaa kwa baridi mpaka ataenda mpaka kwa snow. Kwa snow.
Sawa.
Na koti yake kwanza iko kwa snow.
So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Leo
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Wakikuyu wanakupenda ndiyo.
Ma kuchanga mabangi.
Hata mimi nimekuwa mtetezi, but hatutakubali ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anataka kublackmail Wakikuyu ya kwamba anadhulumiwa sasa aonewe huruma. My friend, 2027 hatutachagua huruma.
Aone sympathy uwezi
Huruma hiyo ambayo ulitetea Ruto, Ruto na Gachagua wakanyaga nyumbani. So nasema ya kwamba Gachagua ache kutupimia hewa. Wewe ulituletea shida, mambo ya kuteka Wakenya nyara, wewe ndio ulichangia, wewe ndio ulileta serikali mbaya, hakuna sympathy.
na tulinyamaza na tukanyamaza tukanyamaza nyamaza
Kwa tunaonea Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kaa nyumbani, tulia.
na kwa snow kwa boma yako kama kuna snow vani ile koti kubwa nitakuletea huko
Kama kuna wanaume Central Kenya. Sawa. So kama mambo ya kuchagua viongozi kutoka Mlima Kenya, tuko na viongozi wengi kutoka Mlima Kenya.
Yes.
Tuko na vijana barubaru, Mheshimiwa kama Ndindi Nyoro.
Yes.
Tuko na gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata. So mtu kama Gachagua anataka my friend, Rigathi utasunguka. The reality huwezi hata kuonea kiti ya chief ama kiti ya mzee wa kijiji kwa sababu ulitolewa kwa ofisi.
ama ya kuchungulia area, ama ya kuchungulia area na di area
Na hii ndio nataka kuambia Wakikuyu. Nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba hii siasa ambayo Gachagua anawaleta hivi wanasunguka. Mheshimiwa Gachagua hana ground Mlima Kenya. Hiyo ndio kweli ya mambo.
na ana pretend
Gachagua ndiye ameletea Wakikuyu shida ya kubomolea nyumba Nairobi. Gachagua ndiye ameletea shida ya kufanya Wakikuyu biashara yao inaribia. Kwa sababu gani? Ni yeye mwenyewe alisupport nani? William Samoei Arap Ruto.
Samuel, lakini
So saa ya kutuambia Ruto ni mbaya, inamaanisha Gachagua ndio mbaya sasa kushinda William Ruto.
si alikuwa mtu wake? Kwani mimi nilikuwa leo naenda nyumbani?
So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Badilisha siasa. Na usipobadilisha siasa yako, my friend, utafanya siasa mbinguni ama Kenya.
Unajua siasa ni dikteta. Gachagua ni dikteta. Na tuwezi taka dikteta tena kuja Kenya yetu kutoka Mount Kenya.
Sawa.
Katika nchi yetu ya taifa letu Kenya.
Sawa.
Na tumechoka.
So hii ndio mama naambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kweli mjukuu, mwambie.
Mwambie.
Mali imefika.
Yes.
Gachagua anafikiria kwa Kikuyu ni wajinga. Gachagua anafikiria Wakenya ni wajinga. My friend Mheshimiwa Rigathi Gachagua, enough is enough. Fanya siasa ya kuweka Wakenya pamoja. Fanya siasa ya kuleta maendeleo. Fanya siasa ya kujenga
Alishatolewa.
Mwambie afinywe mpaka penye baba alifinywa, mpaka penye Raila alifinywa.
taifa. Hatutakubali.
Hatutaki mambo ya Raila.
Bwana, mimi si mtu Raila.
Ndio tujue yeye ni Gachagua.
Wewe.
My friend, mimi si
Usiku
Bado wewe unakwenda kwa Raila hapa mtu.
mtu Raila. Mimi si mtu Raila bwana.
kwadwa wach Raila kanyo. Mage jomoga modhier in wacho mamani.
Mimi namalizia nikisema hivi.
Do.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mambo yako ya kupretend kwa Mlima Kenya ati wewe ndiye mtetezi. Gachagua ndio chanzo ya maskini ya kupata Wakikuyu. Kwa sababu anataka kukuwa tajiri kushinda Wakikuyu wote. Kama hukuzaliwa kwa mali, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ridhika na ile mali yenye uko nayo.
Kabisa.
Gachagua anapiga kipindi ati kuna polisi wameturushia tear gas. Ndio ite kwa my friend, utafanya interview usiku na mchana, but au sympathy inapotea. Wacha unibebe mama. Baada ya tear gas anaita vyombo za habari. Nini? Polisi gani kwani Gachagua kwa nini arushie tear gas? Ako na nini?
Akwende, akwende.
Nini Gachagua ako nayo? Nataka kuambia Gachagua, enough is enough. Heshimu wa Kenya, heshimu wa Kikuyu. Wacha mambo ya sympathy. Mimi kama mjukuu sitaki Gachagua aunge candidate wangu mkono.
Kabisa.
Sitaki.
Hatutaki support.
Kwa sababu ataleta dikteta ambayo Ruto anatusumbua naye hapa Kenya. Si Gachagua ndiye mtu ya Ruto. Ruto naye ameleta kwa mamlaka, si ni Gachagua? Sasa amesahau anafikiri sisi ni wafala. Sisi wafala, Mheshimiwa Gachagua. Kama unataka ukuje kwa kambi yetu yanatembea, nyenyekea. Na kama hutaki, tengeneza nchi yako, utafute president.
Akwe chini yetu.
Si hapa. 2027 tunachagua viongozi. Nimesema Mlima Kenya kuna wanaume wazuri. Tuko na Ndindi Nyoro msafi. Tuko na Irungu Kang'ata safi. Martha Karua ni cartel kushinda cartel wote hapa ulimwengu. Wewe Martha Karua uwezi wa Martha Karua ni mtu anakuambia nini? Hao ndio watu wameleta mambo ya corruption Kenya. Huyu ndio mtu alichangia uizi wa kura. Raila si alishinda hapa? Akakaa si tena hakuwa hata kuoga. Anatetea Kibaki. Wao ndio watu wamechangia, wao ndio mtu ako kabila sana kuchangia mambo ya uizi wa kura.
Na roho mbaya.
Mtu asiniwekee na Martha Karua. Martha Karua ndio watu ambao wameleta Kenya inapotea. Mtu ameshinda anakalia. Kwa nini hakukalia Raila? Kwa sababu alikuwa Mjaluo. Tunataka kufocus tuchague taifa. Mimi gambo yangu siwezi Martha Karua ni nini? Mtu ambaye kwa amekataliwa nini? Hawezi chaguliwa governor, unaniambia nini? Tuwache watu wa sympathy. Sasa anafuata Gachagua, ati Gachagua ni mzuri. Fuata Gachagua. Mambo yangu na Mlima Kenya wa Kikuyu. Nyinyi ni watu wa bidii, but mkizidi kufuata Gachagua mtapotea na mtapoteza.
Mimi ndio next ukimaliza.
Asanteni sana, Mungu awabariki.